Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein amewataka wananchi wa Zanzibar pamoja na wawekezaji wa masuala ya utalii kufanya kazi kwa bidii na kuacha kufanya kazi kwa mazoea. Hayo ameyasema katika ufunguzi wa tamasha la utalii Zanzibar lililofanyika huko katika hoteli ya Verde iliyopo Mtoni, Zanzibar.
In such a scenario, here in Zanzibar nowadays, business as usual is not an option. We are emphasizing to be creative, hardworking, committed, and doing good work.
Akizungumza na waandishi mara baada ya ufunguzi huo, Waziri wa Habari, Utalii na Mambo ya Kale Mheshimiwa Mahmoud Thabit Kombo amewataka Wazanzibari kubadilika na kutunza usafi wa maeneo yao ili kuweza kuwavutia watalii zaidi.
Tuanze kubadilika kupokea haya matunda yanakuja. Haya matunda ni makubwa na ni matunda ya Zanzibari. Haya ni matunda ya mafanikio. Kwa hiyo kuelekea katika quality tourism, lazima Wazanzibari tubadilike, lazima Wazanzibari tuimarishe usafi wetu, tusitupe haya machupa ya plastiki ya drop na Zanzibar Aqua na Zanzibar Cool ovyo. Kila tukitupa yale machupa ovyo akiingia baharini, mtalii akija kuogelea akaona badala ya kuona samaki anaona machupa ya plastiki chini ya bahari, kwa kweli tutakuwa tumejiharibia. Kwa hiyo mabadiliko kwa mwananchi wa kawaida.
Nao wawekezaji waliofika katika tamasha hilo wanaelezea furaha zao juu ya kuanzishwa kwa tamasha hilo.
Mimi nafikiri ni kuimarisha nguvu zetu, tuache vitu ambavyo vikatusaidie huko. Kwa hivyo kufanya kosa si kosa, kurejea kosa ni kosa, you learn on mistake. Kwa hivyo zile tunzo zilizotoka ni jitihada za wafanyakazi wa kila taasisi walioweza kufanikisha, ili sisi, mimi mmoja wapo, nikapewa tunzo lile.
Kwa ufupi, ninaweza kuwapongeza wale waandaaji wote, sababu ni tamasha la mfano na kwa kweli litaleta matunda makubwa sana kwa hapa Zanzibar.
Onyesho kweli tumepokea vizuri sana, hatukutegemea turnout au watu walivyojitokeza na support ya tuseme Mheshimiwa Rais tuliona leo, support ya serikali nzima, na tunategemea kwamba biashara yetu ya moja tu itapata the exposure tunayotegemea.
Ufunguzi wa tamasha hili umehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali akiwemo Makamu wa Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi na viongozi wengine. Bila shaka tamasha hili litakuwa ni chachu nzuri ya kukuza utalii visiwani Zanzibar. Khairat Haji, Al Fatah TV. Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.